Nai anaonekana kama anatupa vijembe, alafu wewe pia unavijibu. Kwa mfano wewe uliandika ulikuwa main chick ukaja kuwa huyu na utaliwa kama huyu, alafu ukaandika side chick, yani yeye akaja akaandika mtu wa hip hop akiachika inabidi sijui atulie asilete mbwembwe na taarabu kwenye mitandao. Watu wanahisi kama nyinyi mnajibizana, kwa sababu pia hiyo kuhusiana na yeye kutumika kama umeona bwana alikuja kuijibu pale, alafu ubaya zaidi tukaja kukutana na tag ya Vunja Bei, kama vile anatuambia kwamba wewe ulikuwa umemconnect Vunja Bei. Stories zinasema mpenzi wako sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Vunja Bei ya kisirisiri na nyinyi hamko pamoja kabisa, na ndio sababu mnatupiana vijembe, na pengine ndio sababu ya wewe kuachia ngoma ya hatuko serious. Moni, ninyoshe maelezo.
Ujue speaking of mtu kuwa yupo kwenye mahusiano au labda kwenda kwa mtu mwingine ni kama Manchester au Real Madrid au Barcelona, umeelewa? Anatoka Suarez, umeelewa? Anarudi nani? Umeelewa? Anarudi Coutinho, umenisoma? Kwa hiyo kama ulikuwa na demo amechomoka ameenda kwa mtu mwingine, afu hata juzi Mario alikuwa anasema kwamba hata kama ikitokea, si unajua zile situation fulani imemtokea kwake fresh, umeelewa? Kama Madrid tu unaangalia kikosi kingine kwenye under 17 unasajili chama, umeelewa? Yeah, kwa kama mahusiano yameisha, sidhani haina haja ya mtu kujistukia au kuonesha nini, kwa sababu hivyo vitu yeye vya kuhusiana na mahusiano yake na Vunja Bei sijui na nini, mimi mwenyewe nimeviona mtandaoni na vitu kama hivyo. Kwa mwenyewe nimeangalia fact zangu ambazo ninazo na story zangu ambazo ninazo, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimejiridhisha kwamba okay, umeelewa? Kwa hiyo kuna mahusiano mapya au sio ambayo yanaendelea, especially kwenye one video ambayo I think sijui ni Baba Levo anaongea, umeelewa? Kwa hiyo Baba Levo is talking, keep talking shit na afu na kama demo anaziba kamera, so yeah, kwa hiyo mimi nimeona, sio kama labda nimetumiwa nimeonyeshwa, mimi nimeona tu vitu viko mtandaoni vinavyoendelea. Yeah.
Na hamjagombana wala nini, ni kwamba tu mmeachana kifresh kabisa.
Haiwezi kuwa fresh kwa sababu watu sio wanaleta maneno kama hivyo mzee wangu. Ujue unapogombana, ujue kwenye hii tasnia, umeelewa? Kwenye mahusiano mtu ogopa sana mtu akiwa mwepesi kuongea negativity au kuongea kitu kibaya kwa mtu ambaye mlikuwa naye, hata kama tumegombana masaa mawili. Mimi hata tugombana na wewe mwaka mzima, itanitumia hata miezi 6 hadi nijiridhishe kweli sasa naweza nikaongea shit au nikaongea shombo. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hizi quarrels za kusema mwanamke ameandika nini kwenye Instagram, unajua wanawake wanapenda Instagram, wanapenda Snapchat, anaweza akaandika kila muda, kila saa, kila time kuhusiana labda na movement fulani ambazo yeye hajaridhishwa. Lakini kuna vitu vyake ambavyo yeye alikuwa anataka labda viwe au ambavyo anataka mimi niwe, alafu sijawa hivyo, umeelewa? Kwa hiyo when she feel like hana power ya kunicontrol, sasa inabidi labda kuniattack kwa style hiyo. Yeah.
Naona una, I'm sorry, naenda private kidogo. Naona una kama alama za kucha kama huku upande huu hapa. Huu ni ugomvi wenu wewe na yeye.
Hamna, nimeumia tu malume. Kawaida kwenye harakati.
Mbona kama ni kucha za kike hizi? Unaona hii ni kucha kabisa imeshuka hivi. Mbona kama kucha?
Lakini pia Danzo, kwenye hapo hapo kwenye hilo ambalo pia umemwona nalo Moni, kuna story ambazo pia tumezisikia kwa watu wenu wa karibu kwamba na juzi kati mmegombana na nasikia ulimtia vitasa na Nai sasa hivi amevimba jicho. Yaani jicho lake limevimba. Moni, nadhani tuna connect dot pia na hizi kucha ambazo zinaonekana shingoni kwako.
Kuna ukweli wote.
No comment man. No comment man.
Umechapa mtu kitasa?
No comment man.
Watu wanasema huenda hichi kinachotokea labda ni kutokana na masuala ya wadhifa na nini. Unaamini hivyo kwamba huenda labda manzi yako anaondoka anaenda kwa mshikaji mwingine kwa sababu kuna level fulani mimi sina?
Yaani kwamba mambo ya maelekezo, mambo ya maelekezo.
Maelekezo ni mirefu eh.
Pesa ndio maelekezo yalonyoka malume. Umeelewa? Ndio maana unaweza kuona Madrid wanamchukua Cristiano kutoka Manchester. Umeelewa? Au wanamchukua Kaka kutoka AC Milan. Umeelewa? Ndio usajili niliokuwa nakwambia. Kwa kama watu wamefanya usajili malume, kwa hiyo haina shida. Pesa ndio maelekezo mzee wangu. Kwa hiyo haina shida tatizo, haina shida kabisa.
Lakini pia Moni, hapo hapo kuna imekuwa inatokea mara kwa mara kwa watu wenu wa karibu ambao pia huwa tunazisikia mmekuwa mnagombana mara kwa mara na mnarudiana tena, mnagombana, mnarudiana.
Ni challenge.
Kwenye hili imeisha hii Au tutarudi tena, kwa sababu imekuwa mnagombana mnarudiana, mnagombana mnarudiana.
Na kugusia hapo kwenye ile mstari wako, samahani sitatumia ile neno ambalo ulisema, lakini ulisema ulikuwa main chick, sasa hivi umekuwa umeshuka mpaka side chick. Hapo unaniambia kwamba hata ikitokea anarudi hata kuwa main chick.
Au tuisome kabisa.
Tuweke sawa.
Malume, kama mtu alikuwa na vyeo kashapewa vyeo, hasa kijipromosha itakuwaje? Kwani mtoto sana anaweza kaenda karuka sijui na Vunja Bei, akaruka na nani, akaruka na nani, alafu siku nyingine bahati mbaya kama kateleza njia anaweza kasha kavuta simu kwa Malume. Sasa kisha kuja kwa Malume inakuwaje? Ataliwa kama nani? Umeelewa? Ataliwa kama kicheche. Umeelewa? Yeah.
Lakini pia
Kuna tofauti ujue mtu ambaye kaibuka tu ghetto fast afu na mtu ambaye anakopugi yupo. Umeelewa? Yeah.
Mtu anatoka kwenye yupo alafu anakuja
Yeah, kwa anaweza kaibuka fresh.
hauna noma.
Anaweza kaibuka lakini itakuwa tofauti.
Nilikutana na video clip moja, nilikutana na video clip moja naye akisema kwamba kugombana kwenu way back ni kwa sababu ya wewe ulikuwa unazingua sana, alafu kwenye relation yenu wewe ni mtu ambaye unaongoza sana kwa kucheat, yani kuna vitu unavifanya alafu design kama utetezi wako unakuwa hujanyooka hivi.
Hata sipoibuka pia ni fresh air.
Weka clear pia
Me, I don't need excuses mtu kutaka kuongea kitu chake au kufanya kitu chake, kwa sababu ukishaanza kuniambia kwamba mimi sijui ndo nilikuwa nimefanya kitu gani, kwa sababu wewe labda una matokeo unahisi kabisa anaweza kavuja labda wiki inayofuata, afu na mimi nikaona. Kwa hiyo utakuwa umefanya kama precaution wewe kuweza kujihami mapema kuniambia mimi kama labda sijui ni situation gani nimefanya, umeelewa? Lakini as long as I remember, au sio bwana, msichana yeye ndio mtu wa kwanza ambaye unamwona akikipi labda kwenye mitandao kuonesha vitu fulani au kama labda kujiachia fulani, you understand? Kwa hiyo mimi sijafanya action yoyote kuonesha kwamba labda sijui na movement ambazo ni za kimiusho, umeelewa? Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye umetulia au umesikilizia, au sio bwana, fresh, utaendelea tu kutulia unasikilizia. Hata kama mtu alikukosea utasababisha hata juto ya kurudia kuambia vitu fulani hapo uweze kusawazisha, umeelewa? Kwa hiyo as long as umeniattack kwamba mimi nina vitu fulani nimefanya, alafu then in the middle of that conversation nakuja kuona kwamba kumbe kuna vitu vingine wewe unafanya. Yeah man. Kwa hiyo ndo ninavyokuwa hivyo. Kwa hiyo yani hapo hamna excuse.
kwa huyu anayechukua nafasi ya Moni sasa hivi, yeah, ajipange kwa kipi ambavyo wewe unamfahamu na ajipange na kitu gani?
Mimi sijui hamna mambo ya kujipanga chote mzee, hamna mchongo, hamna ushauri hapa wote unaotoka mzee. Malume, hapa sisi tuko tunamishimishi kama kawaida kama hivyo unavyoendelea. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwenye ramani. Tunaendelea kufanya mitikasi.
Sasa wadogo, tuambie kuhusiana na plan za kuimaliza mwaka 2020 kwenye muziki wako.
Changamoto ni nyingi kama hivi, au sio bwana, lakini zinakuwa sometimes zinakuwa kama so setbacks, zinakuwa kama challenges ambazo zinaweza kusababisha wewe kupata ile speed ya kupiga mishemishe. Umeelewa? Ningekuwa ni msanii labda au sema labda niko tu ghetto au sina musha au sina movement yoyote ambayo nafanya, ingekuwa kwangu mimi inaweza kuni stress. Lakini as long as niko kwenye rotation na kuendelea kufanya kazi, I'm thank God, au sio bwana? Album tunasema tumekamilisha muda mrefu. Sawa, walichukua YouTube tukairudisha, tunaendelea kuipush. Au sio bwana? Ma Audiomack walichukua, au sio bwana? Tumeanza upya nini Kinyamwezi. Kwa hiyo sisi tuna push numbers grow up, then najua tu baadaye tuta release album. Lakini ngoma ni kama hivyo, tupo serious na video zinakuja na bado collaboration kubwa kubwa nyingi.
Nice.
Yeah.
Tulikuwa tumemove hapo lakini Ricky amenikumbusha kwamba mlikuwa mnaishi pamoja wewe na Nai.
Yeah. Pale patamu pale.
This time imekuwaje?
Hapana, haipo tena hivyo mzee.
Alafu pia yeye ni video vixen na hatupo serious. Once akihitajika kuwepo kwenye video tunamsogezea huo mchongo,
Nyimbo sio kwa ajili yake kwamba yeye ndio anahitajika labda afikishe ule uhusika pale. Unaweza kupata tu mtu mwingine akaplay part ya uhusika au kaweka drama nyingine ambayo inaweza kuwasilisha ujumbe vizuri. Unajua muziki ni art, hata video pia ni art. Umeelewa? Wewe unavyoona nyimbo Miela tulivyo shoot video, yani unaiona kabisa. Baada ya ile nyimbo ndio maana wewe unakuja saizi unanipa idea hiyo, lakini mwanzo ulikuwa huja capture hiyo kwamba naweza nikashoot naye. Kwa hiyo mimi huaga naenda kwenye engo nyingine. That's why unaona Miela ikaenda na iliblow na ilikuwa ngoma kubwa kwa sababu ilikuwa imereflect ule uhalisia wa kitu ambacho labda kimeweza kuongelewa kwangu mimi mwenyewe ambaye naimba kile kitu, umeelewa? Kuonesha kwamba nipo kwenye uhalisia wa hiyo art nayoifanya. Kwa hiyo ninavyoendelea script zangu nyingine mimi sinaendelea tu na mipango yangu mingine.
lakini script ikimtaka.
Script hata kimtaka mimi sina diverge tu, sasa script namtakaje Malume?
Anyway, moja kati ya marapa ambao mnasemwa mtaani kwamba mna uvimbaji mwingi sana, wewe Moni Central Zone, Lunya, Country Boy, Salmin Swagi kwenye crew yenu.
Tupo vizuri.
Hii unapokutana na comment kama hizi wewe unaichukuliaje kwenye swala la uvimbaji?
Actually, perception za mtu anavyokuona nje ni tofauti na reality akikuona. Wewe unanijua tukikaa, au sio bwana? The good example naweza nikakutolea wakati tupo kwenye hii tour, au sio bwana? Umeelewa? Wakati tupo kwenye hii tour, nadhani umeweza kuona sawa.
Almost everybody came to visit at my place na watu wakasikiza muziki wakafanya nini na nini. Ni watu wachache sana wanaweza kukuta wana kama hiyo, umeelewa? Yaani watu wamekujalia tu. Mimi kuna muda watu walikuwa wanagonga kila dakika 2, watu wanacheza muziki, wanafanya nini, wana enjoy. Sasa haya mimi niko na socialize na watu. Kwa hiyo kusema issue kama hiyo inakuwa labda mtu hajakujua kwa karibu. Ukiangalia mimi Lunya Kanti ni watu ambao tunakuwa tuna marafiki wengi. Umeelewa daily. Sasa huwezi kuwa na marafiki wengi kama labda mtu utakuwa na tabia hizo. Kwa hiyo ni vitu tu vinaenda, au sio bwana? Lakini perceptions za kwenye Instagram kuona hivi vitu ni tofauti, au nyimbo kuimba, umeelewa? Yeah, mtu anaweza kaimba nyimbo amejisifu, lakini sio kwamba eti anamaanisha yeye anatenga watu au ana isolate watu.
Nice. Ah bana, tumekusimamisha sana. Any final remarks?
Haina shida.
Chochote cha kumalizia? Chochote cha kumalizia?
Chochote si ndo kama hivyo nilivyokuambia Marume. Madrid tunafanya usajili.
Chapu. Nani anakuja jezi? Jezi namba ngapi?
Naangalia under 17 kikosi B.
Lakini pia
Under 17.
Tunaangalia kikosi B.
hapo unajua Moni nilivisit pia room yake, nimemuona kuna bebe moja mweupe hivi, nikawa najiuliza kuna kitu kinaendelea. Alikuwa chumbani pale yule mrefu yule mweupe ndio shemeji yetu mpya au?
Sema chumba cha Moni kulikuwa kuna bebe nyingi sana.
Mrefu mweupe upi?
Nilikuwa naye pale room kwako.
Hamna, kwa kuna wanawake za watu mzee pale. Ungekuwa unauliza. Sema wewe ulikuwa kila ukija tu unakumbatia ovyo, hujui hata huyo nani. Ila kulikuwa kuna wanawake za watu mzee wangu.
Na kuwa wengi hivyo ni kwa sababu wanajua uko single, so watafuta nafasi.
Hapana, ni kwa sababu watoto walikuwa na furaha, afu tulikuwa tuna bluetooth, tuna play music, afu mimi kwangu chumba changu kwa karibia na swimming, kwa watu walikuwa wakiogelea wanarudi, umeelewa? Afu ime happens hivyo tu. Wakaja washikaji wengine wakanunua drinks nini. Kwa hiyo yeah man, ikawa watu wameenjoy. Yeah, safi kabisa.
Ishpapi sana. Nice.
Yeah.
Bana, shukrani sana kwa time yako Maji.
Oya, Madrid hapa.
Unakuwaje mzee wangu?
Kama kaa.
Mission yaje?
Yeah man, bless.
Tumekuja nyumbani kwenu.
Yeah.
Na shangwe la nyumbani lilikuwa lit sana.
Yeah.
Niambie kuhusiana na show ya jana.
Actually imekuwa kwanza kitu kikubwa kwa mhusika mkuu, au sio bwana Marioo mwenyewe na sisi wenyewe ambao tumekuja kama kuonesha ile nguvu kwa pamoja. Unaelewa? Nadhani umeona ilikuwa sold out. Kwangu mimi energy ilikuwa iko real sana, japokuwa muda ulikuwa umechelewa umebana, au sio bwana, lakini tumeweza kufanya kile kitu ambacho watu walikuwa wanategemea. Imekuwa move mzuri Marioo alivyopanda mwanzoni kidogo, watu kwa wengine wanajua, watu wanaweza kuona kama labda miusho, lakini ni kutokana tu na changamoto za hapa na pale. Then tulivyofika imekuwa noma, imekuwa show kubwa sana. Nadhani umeona hata backstage tumekaa hadi mwisho mzee, watu wana enjoy. Kwa hiyo imekuwa kitu kikubwa, nafikiri ni chata pia kwenye muziki wa Dodoma.
Nice.
Yeah.
Mimi nilikuwa naona washikaji wanaimba sana. Yaani sasa unaona sasa jamani, sasa hivi wanashika mstari juu ya mstari. Ile uliipokeaje?
Kwangu mimi kwanza nashukuru kwa sababu pia ya nafasi ambazo mimi naacha kwenye muziki wangu unapokuwa nikitoa ngoma. Yaani mstari kwa mstari najitahidi kuweka Kiswahili fasaha, najitahidi kuweka fluent ambayo mtu anaweza akasikia akaelewa. Kwa hiyo mashabiki sio wengi wanaopenda rap, lakini hata at least huwa kuna ladha ambayo inawarahisisha kukamata yale maneno. Umeelewa? Ndio maana unaona sometimes kuna mistari ya repetition, repetition, chorus zinakamatika kwa urahisi sana. Umeelewa? Kwa kwangu mimi imenifungua kwamba kwenye upande huu wa trap na muziki mingine ambayo nafanya kwenye hii commercial, umeelewa kwamba lugha ndo silaha yangu, yani inabidi niongee kitu ambacho mtu mwingine anaweza kasikia, hata kama mimi nilikuwa ni mtu ambaye labda nafanya hardcore sana muda mwingine, lakini kuweza kubalance hivyo watu wanaweza kupata mistari. Kwa hiyo inakuwa kitu kikubwa tu, hata nikienda na sehemu zingine naona response ya mstari kwa mstari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.